Watu waliopotea wengi, waliokufa wengi, na walioko magereza sasa hivi ni vijana, ni vijana. Nyie tofauti yenu na sisi, sisi tunaweza tukajua hata mitego tunayotegewa kwa sababu tumeishi nao kwenye corridor. Nyie kuna saa mmebeba commitment, hata mitego hamwijui. Mmeumia, mmezika vijana wenu wengi, wengi wamepotea. Kwa nini nimeanza na utangulizi huo? Vijana wa Chadema, tofauti yenu na CCM ya kwanza kabisa inapaswa kuwa tabia njema. Lengo la kuwatoa CCM madarakani sio kwa sababu tunawachukia, ila ni kwa sababu tabia zao, attitude, mwelekeo wao na mienendo yao imekuwa na tabia mbaya za dhambi, tabia mbaya za ufisadi, wizi, uonevu, utesaji. Chadema lazima, cha msingi kabisa, tuwe na tabia njema ili tuweze kuwa na commitment ya kile tunachokitafuta. Isipokuwa hivyo, kuna siku tutashinda nchi, tutaingia madarakani, alafu utawala wetu unaweza ukawa ni mbaya kuliko wa wale tuliowatoa, kwa sababu tulifikiri wale walikuwa ni wabaya kwa rangi za chama chao, na kumbe walikuwa ni wabaya kwa tabia zao na matendo yao. Ni muhimu sana kujitofautisha nao kwa kusema kwetu, kwa kutembea kwetu, kwa kuonekana kwetu, kwa kufikiri kwetu, hata maandiko yetu kwenye mitandao na tunavyosema, lazima tuonekane ni watu tofauti na watu tunaowapinga. Hii kazi sio kazi rahisi sana, ni kazi ngumu sana, inahitaji mshikamano, lakini mshikamano ambao hauna tabia utakufa, utakufa. Nisikia kuna maneno mengi sana yalikuwa yanaendelea mtandaoni, sio mahali pake hapa leo, lakini wasia wangu na ni kwangu vijana wa Chadema, kabla mjaanza kujibu na kushambulia viongozi wenzenu wengine, fikirieni, tafakarini. Kuna saa mnaweza mkawa mnacheza ngoma ya serikali, alafu mkafanya kazi yetu ikawa ni ngumu sana kwenda mbele. Sasa leo sio siku yetu. Mimi nilikuwa nimemwandikia mwenyekiti wa vijana message nisije hapa. Mimi familia yangu haikuwa hapa kwa takriban miaka 6 na wamekuja kwa kipindi kifupi. Nilimwandikia leo message mwenyekiti wenu wa vijana na katibu dua, nikamwambia naomba nisije kwa sababu nafikiri familia yangu inahitaji space yangu kipindi hiki kwa ajili ya kwenda mkoani, kutembea huku na kule, kuona ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa hawajaona muda mrefu. Lakini katibu mkuu alinipa sharti, ananiambia wewe lazima uwe pale pale katika ukumbi ule. Tulichukua treni asubuhi, tumekuja na katibu mkuu, tumekutana na makamu. Kwa hiyo nimekuja kwa heshima na nimwandikia leo kwamba nimekuja kwa heshima hiyo. Kanda ya kati nafahamu Ashura mnaanza mikutano hivi karibuni ya ndani ya chama. Niseme tu kwamba waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu mlioko hapa, kama mtaweza kwenda kwenye hiyo ziara mtakuwa mmenisaidia sana. Mheshimiwa makamu mwenyekiti na mheshimiwa katibu mkuu, hiki kipindi cha hizi wiki 2 niacheni nikae na manzo wangu na watoto wangu kidogo, kwa sababu kweli walikuwa hapa hawako kwa muda mrefu sana, alafu baadaye tarudi kazini. Na siku moja mwangalie watu wengi kama hao, tukutane pale mahakamani kwenye kesi ya Mheshimiwa Lissu. Watu vijana, siku moja kutokea wingi hii tutakuwa na nzuri sana. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana, awabariki sana, mfanikiwe katika malengo ya kufikiri vyema, na tofauti yetu na CCM sio uniform na combat, ni tabia zetu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.